أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد هو خير الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيبي وحبيب إله العالمين أبا القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل
وعلى آله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك مظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا شهيد كربلاء. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. فيا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sada ulama, ndugu zangu na wazee wangu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu alhaqu Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabi alaziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zuyyina lilladhina kafaru alhayatu ad-dunya wa yaskharuna minalladhina amanu walladhina ittaqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu Waislam, leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho katika mihadhara ambayo kwamba tulikuwa nayo, na ni huzuni kubwa kwa vile vile kuwa tuko ndani ya siku ambayo kwamba ndugu zetu waliobahatikiwa kwenda ziara, imekuwa ni siku ya 40 ya Imam Hussein, ambayo kwamba ulimwengu mzima kwa jumla, mbali ya tofauti ya dini zao, mbali ya tofauti ya madhehebu yao, utaenda kuona wameenda kujumuika katika sehemu takatifu kama ile kwenda kumkumbuka kwa yale aliyofanya Imam Hussein katika uwanja mtukufu wa Karbala. Na sisi kama wafuasi, kama ambao kwamba tunaiga kwa huyu kiumbe ambaye kwamba alijitolea muhanga katika kuokoa dini ya Kiislamu kulingana na utu wake, kulingana na tabia zake, kulingana na uchamungu wake, ndio leo sisi waja maskini tukaenda kumweka tadhkira ya huyu mwanadamu ambaye kwamba yuko hai katika mioyo yetu. Na leo nikihatimisha mada ambayo kwamba niliochaguliwa ikiwa ni siku ya nne leo. Jana tulienda kuwasaidia Watoto wetu wa kike, wake zetu tuliowaoa, na vile vile tukaenda kusaidia mamama ambao kwamba waliotuzaa, kuwa Bibi Zainab alayha salam awe mfano bora kwao katika ushujaa ambao kwamba walikuwa nao. Na tukasema katika ushujaa ule sio ushujaa wa nguvu ambazo kwamba alikuwa nazo Bibi Zainab, lakini ushujaa ule tukaita ni kama shujaatu ruhiya, ama tukaita ni shujaatu quwwatul qalbi ambayo kwamba alikuwa nayo Bibi Zainab alayha salam. Na leo vile vile tutaenda kugusia kwa sifa ambayo kwamba vile vile alikuwa nao Bibi Zainab, ili tuikopi katika mujtama ambao kwamba wametuzunguka kupitia mwanamke kama huyu kama kielelezo chema kwa jamii. Na sifa yenyewe, ndugu zanguni Waislamu, marra maana min jumlatin alqabin sayyidati Zainab alayha salam, imetupitia katika yale ambayo kwamba ni nicknames tulozitaja za Bibi Zainab, mojawapo ilikuwa ni hii sifa ambayo kwamba leo nataka niipatie au tuige kama jamii ambayo kwamba tunaifuata. Na sifa yenyewe ni Bibi Zainab alayha salam alikuwa na sifa ya zahida au zuhd. Zuhdi aliyokuwa nayo Bibi Zainab ndiyo kiungo ambacho kwamba alikitumia katika pale alipokuwa binti kwa wazazi wake, na pale alipokuwa mke kwa mume wake, na pale alipokuwa mama yule kwa watoto wake. Zuhdi aliyokuwa nayo, ndugu zanguni Waislamu, inastahili na sisi wake zetu, watoto wetu wa kike pamoja na wake zetu waende kuiga ili wapate mafanikio ya fi dunia wal akhirah. Ndugu zanguni Waislamu, hii sifa ya zuhdi huwa min sifatin hasana. Kwanza, zuhudi ni katika sifa mzuri ya mwanadamu, anastahili ajipambe nayo. Mbali ya kuwa wanadamu wako na muono, wako na fikra mbalimbali ya swala zima la zuhudi. Ukiingia katika jamii ambazo kwamba zimetuzunguka, tofauti ya madhehebu yao, utaenda kupata maana zuhudi kwao imeenda kinyume na mila ambayo kwamba inaamrishwa. Ndio Imamu Ali karramallahu wajhahu, ambaye kwamba ameenda kuiweka wazi hii sifa ya zuhudi kwa mwanadamu ni sifa ambayo kwamba mwanadamu kwanza astahili aijue kabla hajakuwa na hiyo zuhudi, ajue maana zuhudi ni kitu gani, kwa sababu utaenda watu watakuambia au watakuuliza zuhudi ni kuwa pesa uko nazo lakini pesa zile usizitumie. Ni kuwa nguo mzuri uko nazo lakini nguo mzuri zile usizivae. Yaani kwa msingi mwingine yastahili uwe mithalul majnun, yani mfano wako uonekane kama ni mfano wa mwandazimu fulani. Yani umevaa kanzu ya viraka, kuoga kwako ni siku moja kwa siku, kofia iliisha kuanzia zama za Nyerere mpaka za leo. Yani huyu mwanadamu ndio aonekana kuna zuhudi, kuwa ameipa nyongo dunia. Dunia kwake sio kitu. Hiyo ndio imekuja katika adhani na automatic, ukiambiwa huyu mwanadamu ako na zuhudi, lakini kimsingi hiyo sio maana zuhudi. Taal maana ila Imam Ali alayhi salam, ambaye kwamba ataenda kutuambia maana zuhudi ni kitu gani. Imam Ali anasema laisa zuhudi an la tamliku shay'an, zuhudi si kuwa usimiliki kitu, yani kutomiliki kwako kitu ndio zuhudi.
Hapana. Yaani uko na pesa alafu pesa zile ambazo kwamba uko nazo usizimiliki, nguo mzuri ambazo kwamba uko nazo usizivae, tabia ambayo kwamba uko na mzuri usiionyeshe kwa watu wakakukopi. Laisa zuhudi. Imamu Ali anasema hiyo sio zuhudi. An la tamliku shay'an, si kuwa usimiliki kitu, walakinna zuhudi an la yamlikuka shay'an, yani kitu kisikumiliki wewe, sio wewe kumiliki kitu. Waila ukimilikiwa na kitu itakuwa sifa yako ya akili au hii kanuni ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kama tofauti kati ya wewe na hayawani imeenda kuwa chini, kwa sababu umeenda kutawaliwa na pesa, umeenda kubebwa na ghurur za ulimwengu, majumba, magari. Huyu mwanadamu tayari ameenda kukosa sifa ya ubinadamu, kwa sababu ubinadamu na huyu hayawani tofauti yake ni moja tu. Tofauti ya wewe na paka, tofauti ya wewe na punda ni kitu kimoja peke yake, kwa sababu kuna zile hisiyat alkhamsa, alhasasu alkhamsa ambazo kwamba mwanadamu ako nazo na hayawani nazo ako nazo. Katika sifa hizo au hisia hizo tano, sifa ya kwanza ni samu, kusikia kwa mwanadamu. Hayawani pia anasikia. Sifa ya pili kwa mwanadamu ni lams, kugusa. Wakati unahisi unaguswa na mtu gani, hata hayawani ukimgusa pia utamuona yeye anahisi. Sifa ya tatu ni basira, kuona kwa mwanadamu, hata paka anaona. Na vile vile utaenda kugundua sifa kama hizi zinakuwa sawia na huyu mwanadamu ambaye kwamba uwanadamu wake umeenda kutofautishwa na hayawani kama huyu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya nyingine alienda kumpatia fadhila huyu hayawani kuwa bora zaidi ya nani? Ya binadamu. Wakati pale ako na mioyo lakini hafikirii, hazingatii, ako na masikio lakini hasikii masikio kama yale. Ulaik, watu kama hawa wameenda kufananishwa kama hayawani. Na tena Mwenyezi Mungu akasema bal hum adallu, yani hao wanyama wanaweza kuwa bora kwa kweli zaidi, kwa sababu sifa ambayo kwamba amepewa tofauti yake na hayawani ni sifa au kiungo cha akili. Sasa usipoitumia akili yako, hisia zikaja juu ya ile akili yako, wewe hayawani amekuwa ni bora kukuliko wewe. Sasa sifa ya zuhudi ni kuwa mwanadamu asiwe tayari kumilikiwa akili, yani hisia zisije juu ya akili. Huyu mwanadamu atamilikiwa na pesa na ghururi za ulimwengu na vitu za shahawati zilomzunguka. Lakini mwanadamu huyu huyu akienda kuitumia akili yake mahali inapokuwa sahihi, basi itakuwa anavimiliki vile vitu, anavipelekesha venye anavyotaka. Kwa hivyo mpaka sahihi Imam Ali ameenda kutusawazishia kuwa sifa ya zuhudi ni kuwa mwanadamu, si kuwa mwanadamu asimiliki kitu, bali asiyo yeye ni mwenye kumilikiwa na kitu. Ndugu zanguni Waislamu, sifa ya zuhudi ambayo kwamba imeenda kuelezewa na maulama mbalimbali, sifa hii iko na herufi tatu na kila herufi iko na maana inaomaanisha kulingana na maisha ya mwanadamu anavyoyapeleka, kulingana na maisha ya mwanadamu alipotoka, kulingana na maisha ya mwanadamu aliko, waktul hadhir wa sahihi, na vile vile kulingana na mwanadamu kwa sifa au kwa maisha ya mustakbal ya mbeleni. Azza mina zuhdi, hize Katika neno la zuhdi limeenda kuashiriwa au kupatiwa maana kuwa ni tarku zina. Mwanadamu kwanza ni lazima awe yeye anakuwa mbali na uzinifu. Ni lazima huyu mwanadamu anakuwa tayari kutosongelea zina, sio kufanya peke yake, kwa sababu aya ilokuja hapa ndo utapata mabarobaro wingi, mabanati wingi wanaenda kuwa kutogundua ile aya ambayo kwamba ilozungumza kuwa zina isikabiliwe, zina isikaribiwe, si kuwa isifanywe. La taqrabu zina, si la tafalu zina. Kabla hujafanya zina usiikaribie. Na sitaki kuingia sana, lakini kuna khutuwat ya vipi mwanadamu anaikaribia zina. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya zuhudi ni mwanadamu awe tayari kuwa mbali na uzinifu wa kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii sifa inakuja aina gani? Inakuja wakati huyu mwanadamu ameenda kupata golden chance katika maisha yake ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama pale Yusuf ambavyo kwamba alikuwa na ile golden chance wanavyoita mabarobaro na babanat, baada ya kuambia haitalak na Bibi Zulaiha kumwambia kwa yeye, nimejiandaa kwa ajili yako Yusuf. Yusuf katika chumba hakuna mtu, sehemu ambayo kwamba hakuna mtu anayemuona, mwanamke mrembo katika jamii ile, leo ananambia mimi haitalak, yani nimejiandaa kwa ajili yake. Hapo ndo utapata vijana kusema Yusuf hakika alikosa golden chance kubwa kama hii, isinijie namna hii kama mimi. Vijana mabanat. Lakini angalia Yusuf, zuhudi ilikuwa kwake. Maana zuhudi bimaana ilikuwa kwake, akaenda kuwa na ile quwwatul qalbi tulozungumza jana, ashajaa, na vile vile akawa na zuhudi ya vipi niende kumwasi bingwa wa mabingwa aliyenyanyua miguu saba pasina nguzo kwa sekunde. Akasema qala maadha Allah, tulia wewe, kuna jamaa, kuna mtu, hakuna nani, haitalak. Yani anamhakikishia milango kafunga kwa makufuli mikubwa, akaambia bado kunaye anayetuona ikiwa sisi hatumuone. Zuhudi. Ndugu zanguni Waislamu, mabanati zetu, wake zetu na mamama zetu katika jamii tulionao, jambo hili la zina, kukaribia zina, si kwa mitandao wameenda kukaribia zina, si katika mwenendo wao suluku wameenda kuikaribia zina. Sasa vipi Bibi Zainab alayha salam alivyokuwa na zuhudi wakati wake, wakati yeye alikuwa ni binti ya wazazi wake, wakati yeye alikuwa ni mke wa mume wake, na wakati yeye alikuwa ni mama wa watoto wake. Zuhudi ilikuwa vipi na malezi kutimia hadi leo kuwa ni kielelezo chema katika jamii. Tizama mabinti zetu katika masimu mitandaoni wanajianika bila kugundua kuwa mimi niko na mipaka gani kama mwanamke. Mke aliolewa na mume wake kwenda kuona mambo anayoyafanya ni mambo ya kawaida, kwenda kuamiliana na wanaume, kuingiliana na wanaume katika mitaa au katika jamii zilizotuzunguka, wameenda kukosa ihtiram ala nafsihim, kwenda kuheshimu nafsi zao, kwenda kujikinga na kujiona kima ambazo kwamba wako nazo kama wanawake. Ndio pale ukimwona mwanamke yeye kajifinika katika mavazi yake, yeye akawa ni mmoja ambaye kwamba ni mwenye satra ambayo kwamba mwanadamu mwingine au mwanamke mwingine anamshangaa katika jamii ile, kwa sababu sio mambo ya kawaida kujifunika. Huyo amekosa hadhi mbele ya umma. Kwa hivyo sifa ya kwanza ambayo kwamba alojipamba nayo Bibi Zainab ni tarku zina, kuachana nalo. Na katika sifa ya pili katika neno zuhudi, alha, ni tarkul hawa. Mwanadamu ni lazima aachane na matamanio, hawa za nafsi, ghururi za ulimwengu, aweko nazo mbali. Ndio pale jana tukasema vile vile katika shajaa ya mwanadamu ni awe na shajaa ambayo kwamba inaamiliana na jihadun nafs. Hapo. Kwa sababu aduwuk, akbaru aduwuk huwa baina jambaik, adui mkubwa wa mwanadamu ni nafsi yake ambayo kwamba iko katika moyo wake, si sheitani. Sheitani yeye ni katika tu mtu, ni mfuasi. Sheitani ni mtu ambaye kwamba baada ushajikubali nafsi yako, sasa sheitani ndo anakuwa na wewe katika jambo lolote baya. Ndio ile inna nafsal amaratun bisu. Na hii nafsul amaratun bisu, sikiliza, ilienda kuzungumza kwa sura gani? Suratu Yusuf, pale tulipopiga mfano kwa Yusuf alayhi salam, sababu ni sura ambayo kwamba nafsi ile ilikuwa pale ndani ikawa inamwamrisha maovu, lakini kukawa na mulakama, kuna challenge kubwa kati ya nafsi na Yusuf, ndio ikapatikana kubwatul jadhibia kati ya Yusuf na vipi alivyokuwa amekaribishwa na zina iliyo mbali kama ile. Kwa hivyo tarkul hawa, mwanadamu matamanio yake ameenda kuyafungua, haswatan kwa ndugu zetu, kwa mabanati zetu, kwa wake zetu. Hawa nafsi, yani nafsi itakaotaka soda tayari inapatiwa. Nafsi ikienda kusema inataka pizza tayari iko tayari. Hako tayari huyu mwanadamu kwenda kuidhibiti nafsi yake. Kwa hii wacha leo niwe na hiki, ni kuwa iko open ile nafsi ambayo kwamba akijihisi au kuitaka yeye ako tayari kufuata. Na hapa ndio utaona mwanadamu katika nafsi yake kuwa mara nyingine mbali ya kuwa ni amaratun bisu, inakuwa ni nafsu lawama, yani anatukia katika ovu kisha anakuwa majuto ni nani? Ni mjukuu. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binafsil lawama. Yani jamaa huyu kazi yake ni kujilaumu tu, kaingia kapotea, ghurur, hawa nafsi hiyo, kaingia kutumbukia katika maovu, alafu anakuja na kuregret, kurudia ile nyuma. Kaifa, kwa sababu gani? Kwa lipi nilolitenda? Huyu mwanadamu wakati maji yatakapomwagika ni shida kuzoleka. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu katika sifa yake ya zuhudi awe na tarku alhawa. Na dali katika zuhudi ni tarku dunia. Hii ndio shida kubwa mwanadamu. Ndio Imamu Ali anasema dunia, ad-dunya ra'su kullu khati'a, yani dunia ndio chanzo kikubwa cha mwanadamu cha makosa yake. Hubu dunia, penda dunia, kuenda kuiangalia hii dunia ndio pepo yake, kuifanya hii dunia ndio Mungu wake, wakati yeye hajui kuwa hapa ni katika kama jisrun namuru biha, ni kama bridge ambayo kwamba tunatoka tunaingia kwa mlango huu na tunatoka kwa mlango mwingine. Dunia. Na hili ndio tatizo kubwa la mwanadamu ambao kuko nalo, mbali ya maisha yake yakiwa mazuri au mabaya, mbali ya changamoto zake zikiwa nyingi au kidogo, huyu mwanadamu ukimwangalia katika foundation yake ya maisha, kupenda dunia kwake kumekuwa zaidi kuliko kupenda akhira. Ndio wale wakaenda kufananisha kati ya dunia na akhira ni kama nguo mbili, kama kanzu mbili. Kanzu ya kwanza Unaipenda sana, na kanzu ukipenda sana huwezi kuivaa kwa kila siku, utaivaa katika shughuli maalum, siku ya Idi, utaifinika kule katika kabati lako. Sasa hiyo ni dunia hiyo, unaipenda sana we, lakini vile akhera uipendi sana, ni ile kanzu ambayo kwamba unaivaa kila maeneo, mahali hitima, kwenda kuswali, kwenda katika nini. Hii achana nayo, na kanzu gani hata haina maana hii. Hii ni akhera hii. Sasa wanasema namna unavovaa kanzu kwa mara nyingi, mwisho wake inafanya nini? Inachakaa. Ile ni akhera, ile inachakaa kwa sababu huipendi. Lakini namna anavyokuwa huyu jamaa inachakaa ile akhera yake, ile kanzu yake, anarudi kwenye sanduku kule, anaichukua ile kanzu anayoipenda zaidi ambayo ni dunia, anaikata kipande na kutumbukiza kule katika akhera, katika ile kanzu iliyochakaa. Kile ikikatika, ikichanika ile ambayo ni akhera haipendi, anaivaa shughuli atakayo, anarudi kwa dunia kule. Dunia nakupenda sana, lakini wacha nichukue kidiku nende nikazibe kule ubaki. Ukishtuka katika maisha yake, hana kanzu iliyochakaa imeisha, na ile kule ameikatakata pia ameikosa. Hana dunia wala akhera. Hiyo ndio mahabbatu dunia. Twende katika Nabii Isa, kisa kimoja kizuri sana cha hubu dunia. Nabii Isa siku moja alikuwa na mtoto shab ambaye kwamba aliamua kutoka naye kwenda katika kazi za da'wa. Wakawa katika ile rihla, ile safari, Nabii Isa kumbe ilikuwa anataka kumfanya iwe ni kama rihlatu dirasia, tour study. Jamaa anapelekwa kama kwenye mbuga za wanyama. Lakini alipomwambia huyu kijana ni kwa twatoka kwa ajili ya da'wa tu ila Allah, kwa hivyo kuwa makini. Lakini kabla ya safari ile, Nabii Isa akamwambia tununue mikate mitatu, nashtari thalathatu min al-khubz, mitatu. Kijana akapewa mikate mitatu akaingiza katika mfuko wake vizuri. Safari ikaanza. Katikati ya safari Nabii Isa akapata usingizi. Jamaa uko macho, kalala mzee. Kachukua mkate mmoja kaula. Nabii Isa akishtuka hivi, mikate imebaki mingapi? Miwili. Aina al-khubzu thalitha? Anaulizwa, uko wapi mkate wa tatu? Jamaa aliapa, wallahi wabillahi, Nabii Isa hakukuwa na mikate mitatu, kulikuwa na miwili tu. Umekuwa mzee wewe Nabii Isa wewe. Mikate ilikuwa ni miwili, sio mitatu. Subhana rabbil alamin. Kaambia subiri sasa. Angalia rihlatu dirasia ilivyoanza. Wakapita sehemu wakapata kuna mto mkubwa. Kijana akamuuliza Nabii Isa, tutavuka vipi hapa? Mto ule mkubwa hakuna hata kipando. Nabii Isa akamwambia hakuna shida. Oh, kuna nabii hapo. Watu shangaa, wanaambia mkate wa tatu umeibwa. Akamwambia funga macho yako. Kisha sema namshi ala alma. Sema tunatembea juu ya maji. Jamaa akifungua macho huko juu juu ya maji. Yani namshi ala alma, anamwambia Nabii, yani tunatembea juu ya maji. Alladhi araka hadha almu'jiza man alladhi akala alkhubza thalitha, alokuonesha mfano huu miujiza hii ni nani alokula ule mkate wa tatu? Akamwambia wallahi Nabii Isa, hakukuwa na mikate mitatu, ni miwili tu. Jamaa kushtuka na miujiza ile, akamwambia twende, tuna safari. Wakafika mahali wakapambana na ghazal, paa ule napita mbio. Nabii Isa, tukimpata ule paa tukimchoma choma na mikate yetu tulionao, tutafika mbali. Akaambia hakuna shida, watulia tu. Mara Nabii Isa akamwambia funga macho, iftah ainaik. Akifungua macho akuta nyama choma ziko mbele yake. Yani alikuwa anapita ghazali yamuru amamana alana yabka kama hii, ashangaa kwa nini kif. Akaambia alladhi araka hadha almu'jiza man alladhi akala alkhubza thalitha, ni nani alokula mkate wa tatu? Akaambia Nabii Isa, yani uko na mimi tu bado. Haukukuwa na mikate mitatu pale, mikate ilikuwa mingapi? Miwili. Subiri sasa, sikiliza kichapo cha mwisho alipopewa. Wakafika mahali hivi wakaona kuko na milima mitatu. Milima ile Yule Nabii Isa akamwambia, waonaje milima yabadilike yawe dhahabu? Akamwambia, maskini wetu utakuwa umeenda. Ah, maskini kuisha atakuwa Nabii Isa. Akamwambia subiri. Ya Rab, tahawalaha ila dhahab. Mwenyezi Mungu yabadilishe dhahabu. Yakabadilika dhahabu milima mitatu. Jamaa anaenda kupapilia, akamwambia subiri, subiri. Subiri wewe. Ule mlima wa kwanza wa kwako, mlima wa pili ni wa kwangu, na mlima wa tatu ni kwa yule aliyokula mkate wa tatu. Akamwambia ana alladhi akaltu, mimi ndo niloula Nabii Isa ule mkate wa tatu. Atakumpa nani mwingine sheikhna? Hubu dunia, kupenda dunia. Wataka kumpa nani Nabii Isa? Ule mkate wa tatu niliula ni mimi. Ah, jamaa akamwambia sasa sikiliza, kuanzia na leo wewe unastahili uwe na ushujaa wa nafsi. Kuanzia na leo usianze kutembea na mimi katika hizi dawa, kajitakase nafsi yako, lakini nakuachia milima yote mitatu. Angalia hubu dunia mwisho yake, undhur ila khatimi hadhihi alqiswa. Akapatiwa milima yote mitatu. Nabii Isa akafunga safari akaenda zake, akamwambia yule, mtizame atakapokuwa milima mitatu yeye peke yake nitayabebaje? Nitayafanya vipi? Bala wakapita jamaa zingwati kamili vitatu. Akaambia ahiba taal maana, hebu njoni kidogo, haya milima nataka munisaidie, na kila mtu ana fungu lake. Akaambia boss, kabla hatujabeba milima hii, yatakana uende markiti kule chukue vyakula tuwe na nguvu, kisha tubebe milima hii. Akaambia hakuna shida, dhahabu zote zilizoko hapa achukua mmoja, enda huko kachukue, yani chakula unachotaka ulituletee. Jamaa akifika kule, hawa nafsi hubu duna ikampata, akasema yale milima ni mitatu na sisi tuko wanne, waonaje hiki chakula nikikitia sumu? Kenda kuwapa wafilie mbali, nichukue milima. Jamaa watatu huku nao wanapanga jamaa yao, jamaa yeye milima haya ni mitatu, yule aenda kuchukua chakula ongeza hisabu. Muonaje akija tumpigeni nyundo mitaimo tumulie mbali, kila mtu tuchukue chakula tukile, kila mtu achukue milima mitatu. Kwa hivyo ukiangalia kuna nini kule, njama kila tofauti. Jamaa kanunua chakula, akifika tu kapigwa kaulio mbali. Jamaa wakakaa vizuri, wakakipiga chakula kile, wakishtuka nao wameenda wameacha milima. Chakula kilikuwa na sumu, wakaacha milima mitatu kama ilivyo. Hadha huwa hubu dunia, ndugu zangu Waislamu. Ukipenda dunia mwisho wako ndo huo. Lakini ikiwa hii dunia unaweka kama nasib, kama bridge ya kukufikisha akhira, utakuwa na mwenendo ambao kwamba waliokuwa nao hawa ambao kwamba waliopita. Ndugu zanguni Waislamu, tuangalie thawabu huyo ambaye kwamba anakuwa na zuhudi, thawabu zake ni kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli. Siku moja Mtume ilitokea sauti wakati kule alipokuwa Isra wal Mi'raj, kule sauti ikatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa inasema ya Ahmad, ewe Muhammad, wewe hal taarifu mali zahidina indi, unajua watu ambao kwamba wako na zuhudi mbele yangu mimi, watu hao ni aina gani? Thawabu zao ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la ya Rabb, sijui lolote masala haya. Qala, akasema yub'athu al-khalq, kuna siku atatumilizwa mtu ambaye kwamba yunaqishuna alhisab wa hum min dhalika aminun, wananakish, wanaleta mijadala kwenye zile hisabu zao ambao kwamba wamehesabiwa, wakati wao ni wenye wameamini, lakini wananakish bado. Aha. Wala Mtume akasema wananakish kwa kitu gani? Wanasema in adna ma ata zahidina fil akhirah, hawa watu watakuwa wanakuwa ni wenye kunakish na kuweka mijadala kwa kidogo ambacho kwamba nitaenda kuwapa wale watu ambao kwamba wana sifa ya zuhudi siku ya Kiyama, kidogo niwape kitu gani?
Watu hawa wananakish, yani hiki nitakachokuwa wananiongelesha ndio kiwe ni adna atwahu, yani kitu cha chini kabisa. Kitu gani? Akamwambia kitu kenyewe, an utihi mafatihul jinani kullaha hatta yaftahu ay babun sha'u. Kwanza wenye sifa ya zuhudi siku ya Kiyama, patia mifunguo ya kila pepo. Mifunguo ile wafungue mlango kila anayetaka, hakuna kuhisabia mtu hapo. Kwanza patia ufunguo, alafu kila mtu afungue ule mlango wa pepo anaotaka. Baad alafu akaendelea tena kusema, baada ya kufungua milango hiyo, waliujallisannahum fi maq'adi sidq, kisha waweko mahali VIP, kwa lugha ya leo tuweza kusema mahali special wameandaliwa mahali hiyo. Wanafanya nini? Waliudhakirannahum bima at'abu bihi anfusahum fi dunya ibtighaa mardat. Hapa wakiongea jinsi gani walivyopata shida katika nafsi zao, hali ya kwenda kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Zuhudi yao kwanza wafunguliwe milango, alafu wachague kila mtu mlango anaotaka, alafu wako katika VIP sehemu wakijadiliana na kuzungumza tu kwa raha zao. Vipi jamaa, tulivyopata shida ya nafsi zetu kwenda kukazana na hawa za nafsi, kwenda kuwa na hubu dunia, kuachana nao, zina kuepuka nazo. Leo tuzungumzeni shida zetu zilizokuwa, wanahadithiana tu baad. Alafu baada ya kuwa wanazungumza, wala aftahannahum arba'a abwab, alafu wafungulie milango mingapi? Minne. Mlango wa kwanza, babun yadkhulu alaihim hadaya bukratan wa ashiyan min indi. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wakanambia mlango wa kwanza uwe ni mlango ambao kwamba unakuja hadia tu, mazawadi chungu mzima kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asubuhi na jioni. Huo mlango wa kwanza wao special. Hao ni watu wa hiyo, ni marhala ya chini kwa wanaopata hawa wenye zuhudi. Mlango wa pili, wa babun yanzuruna minhu ila rahmati kaifa sha'u bila suuba, na mlango uko open hivi, wanatizama rehma zangu mimi Mwenyezi Mungu bila shida yoyote. Rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazitizama tu. Mlango wa pili. Mlango wa tatu wanasema babun yutaliuna minhu ila nar, wanatizama ule mlango ambao kwamba umefunguliwa special kwa watu wa motoni, alafu fayandhuruna ila dhalimina kaifa yuadhibuna, wanawatizama wale ambao kwamba wameenda kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameenda kufanya dhulma katika daru dunia, vipi wanaadhibiwa? Skrini iko pale, wanawatizama jamaa wanavyokufa, wanavyoadhibiwa. Na mlango wa mwisho wa babun yadkhulu alaihim wasayaf wa hurul ain. Na mlango wa nne ni mlango ambao kwamba umefunguliwa tu mahurul ain, wanawake wa kila aina, wazuri wa kila aina wanaingia, wanatizama, wanawatizama namna hiyo. Yani hii Mwenyezi Mungu anaweka kwa ajili ya wale ambao kwamba ni zuhad, wako na zuhudi, ambao kwamba wao wameenda kuacha maladhatu dunia yote kwa wanadamu, wakaenda kupatiwa namna kama hii. Hawa ndio wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuwapatia watu kama hawa. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, zuhudi ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Ukitaka kufaulu katika maisha ya mwanadamu, ni lazima uiweke dunia yako kwa kwenye kiganja chako cha mkono, alafu uipime mizani ile, kufanya mazuri yale, na ukiwa wewe utakuwa ni mwenye kufanya mabaya yale, na ukiwa ni mwenye kufanya mazuri, basi utakuwa na saada katika ile mapu ya maisha yako kuanzia uzalio kwako hadi kufa kwako. Na ikiwa utakuwa unaepukana na zuhudi ile, Basi utapata shida katika maisha yako, kwa sababu unamilikiwa, kwa sababu umekuwa ni mfuasi wa hawa za nafsi yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale akisema kwa huyo ambaye kwamba anataka kuwa na zuhudi awe na maneno mawili peke yake, likay la tayasu ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, litakalo kuondokea lolote usihuzunike, litakalo kujia ni msiba usihuzunike, mtihani wa aina yote unachokipenda ridhika, tulia, kuwa na msimamo, kuwa na shujaatul qalb. Na vile vile kitu chochote kinachokuingia unachokipata usiwe haraka wa kufurahi. Jua kilichotoka ni mtihani na kilichoingia ni nini? Ni mtihani. Kama vile ambavyo kwamba mwanadamu akiwa tajiri ni mitihani, na vile vile akiwa maskini pia ni nini? Ni mtihani. Hata ukiwa na mtoto ni mtihani, usipokuwa na mtoto ni nini? Ni mtihani. Hata ukiwa na mke ni mtihani, usipokuwa na mke ni nini? Ni mtihani. Ndugu zanguni Waislamu, ni lazima tujipambe na sifa ya zuhudi. Ndio walivyokuwa kuanzia Imam Hussein, vipi alivyokuwa anapambana katika pambano kama zile, alikuwa ulimwengu wake ameuweka nyuma na akhira ndio anaiona mbele. Vile vile Zainab alayha salam ndivyo alivyokuwa akiweka dunia nyuma ya mgongo wake na vile vile kuweka akhira mbele ya macho yake, ndio watu wakampenda zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampenda vile vile, kwa sababu ukitaka kupendwa na watu, Bwana Mtume anasema izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas. Ukitaka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima uwe na zuhudi ya ulimwengu na maisha haya, na ukitaka kupendwa na watu basi utakuwa ni mwenye kupendwa wakati uko na zuhudi na watu kama wale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. As'alu Allah al-auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.